Mada yetu ya leo inazungumzia dalili za wanaume wadanganyifu. Jamani, mwanamke ni vizuri ukafahamu ishara mbalimbali za wanaume wadanganyifu ili kuweza kuepukana nao. Na kipindi kijacho nitakwenda kuzungumzia dalili za wanawake wadanganyifu. Hivyo usisahau kusubscribe. Sasa kabla sijaendelea, napenda kutoa onyo hili la kwamba usimhukumu mtu kwa ishara moja tu na kufanya hitimisho kuwa ameanza mahusiano na mpenzi mwingine. Ila kumbuka dalili hizi kila moja ni onyo tu jamani, na tumia zaidi ya dalili moja kugundua kama kweli huyo mwanaume anakudanganya. Okay, twende tukaangalie dalili hizo ni zipi na zipi sasa. Dalili ya kwanza, haachi simu yake muda wowote. Umeacha kuiona simu yake mezani akiwa hayupo. Kuna muda anaweza kuingia nayo mpaka bafuni jamani. Hutoa sababu mbalimbali kama nasoma sana habari kutumia simu yangu, au kuna taarifa muhimu nafuatilia, hivyo siwezi kuacha simu yangu. Lakini pia hutoa sababu ya haraka akikuta tu umeshika simu yake. Na pia katika simu yake atakusevu jina lako halisi. Yaani kama unaitwa Mary basi atakusevu Mary. Hawezi kukusevu my love au mke wangu kwa sababu atakuwa anahofia yule mpenzi mwingine aliyekuwa naye. Dalili ya pili, safari zinaongezeka na hataki muwe pamoja. Mpenzi wako ataongeza safari, pengine za kwenda mji jirani kila weekend, au hataki kufuatana na wewe kama zamani, hataki umsindikize stendi au airport au bandarini. Pengine alikokuwaga anaenda sipo anapokwenda, huja amechoka na hataki kuwa karibu na wewe kabisa. Hivyo basi, hii ni dalili mojawapo, ila tu inatakiwa uchunguze na dalili nyingine nyingine ili kugundua kama kweli anakudanganya. Kwa hiyo ukiona mmeo au mpenzi wako ameanza safari zisizo na lazima na ambazo hazieleweki, basi ni ujue ndo dalili mojawapo. Dalili ya tatu, huwa msiri na hataki ujue mambo yake, huwa mkali sana unapoonyesha kumdadisi. Wanaume wajanja sana jamani. Moja ya ishara ya wanaume ni kukutishia pale anapoona unaingia sana kwenye maisha yake binafsi. Huwa mkali sana unapomuuliza kuwa alikuwa wapi au kujua ratiba zake. Na hapo sasa ndipo atakapoonyesha ukali wake, kwa sababu ataona unaanza kumdadisi dadisi kuhusiana na maisha yake binafsi, na hivyo atahisi kwamba umeshagundua mambo yake anayoyafanya kwa siri siri. Dalili ya nne, anakutuhumu sana kwamba una mpenzi mwingine. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana sana, wanaume ni wajanja sana kupitiliza sisi. Hii ni njia nyingine wanaume huitumia kujihami pale anapoona unaweza kumuhisi ana uhusiano na mpenzi mwingine. Hii humfanya mwanamke aogope kuzungumzia suala la udanganyifu kwenye uhusiano wao, kwani akizungumzia tu kibao kitageuka na kuanza kutuhumiwa yeye. Kwa hiyo mwanaume atatumia njia hii au atatumia bakora hii kumtuhumu mwanamke kuwa ana mpenzi au ana mahusiano mengine ili kuficha makucha yake. Dalili ya tano, hupunguza hisia nawe. Mara nyingi hutumia muda mwingi kudumisha penzi jipya alilolianzisha kuliko kwako. Hivyo hupunguza hamu ya kuwa nawe kimapenzi na kupelekea dharau za kudumu na kutofurahia mapenzi yako kabisa na kiujumla kabisa kabisa. Hivyo basi, ukiona ishara kama hii au dalili kama hii, hivyo ujue mmeo au mpenzi wako anakudanganya. Lakini pia kama niliposema pale mwanzoni, hutakiwi kutumia dalili moja tu, inatakiwa utumie zaidi ya dalili mbili au tatu na kuendelea, ndipo ujue kwamba huyo mwanaume anakudanganya. Okay. Kwa mengi zaidi na zaidi jamani, na kuomba usubscribe katika channel yetu pendwa ya Bright View, Ulike na ushare pia kwa wengine, na kama una swali, ushauri, maoni, usisahau kushusha komenti yako hapo chini. Asanteni sana sana.